Kama Ndimbo alivyotambulisha mara ya kwanza, naitwa Fatma Likwata, ni kutoka Clouds Media Group, lakini hapa nawawakilisha waandishi wa habari wa vyombo vyote, tukiwa na slogan au kauli mbiu inayosema "Tunakanyaga mpaka CHAN". Ni kauli ambayo imekuja kwa ajili ya kuibeba timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kwa pamoja kama Watanzania, kama waandishi wa habari. Kwa muda mrefu tumekuwa tukihamasisha wa mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani, kuiunga mkono timu yetu inapokuwa inacheza, lakini kwa sasa hivi tukasema kwa nini tusiwe kitu kimoja? Kwamba sawa, kila mmoja na media yake, lakini kwa nini tusiwe kitu kimoja, tukafanya hamasa kwa pamoja, tukaiunga mkono timu yetu kwa pamoja, tukaja na kitu "Tunakanyaga mpaka CHAN", ikiwa na maana kwamba tunacheza katika mchezo wa kufuzu kushiriki michuano ya CHAN kule Cameroon mwakani, lakini kuna michezo miwili kama alivyosema Ndimbo, tukiwafunga Kenya, tukiwatoa timu nyingine inayofuata, tunakuwa moja kwa moja tumequalify kwa ajili ya kucheza michuano hiyo ya CHAN.
Kuwa kitu kimoja. Kampeni hii ya Tunakanyaga Mpaka CHAN ilianza mapema mwezi huu kutengeneza hamasa Watanzania waione ni timu yao. Rafiki yangu Ahmed Ali alikuwepo kwenye AFCON, Wilson Oruma pia alikuwepo. Wao ni mashahidi, waandishi wa timu ya Senegal kwenye AFCON. Ilikuwa siku Senegal inacheza inabidi muwahi mapema kwa sababu waandishi walikuwa wanajaza eneo lote lile la wanahabari. Walikuwa ni wengi mno. Kwa nini? Kwa sababu timu yao inafanya vizuri. Wamekuwa wakienda nayo kila mahali. Wakati huu ambapo mpira wetu wa miguu umeanza kupiga hatua, ni wakati ambao wa kushikamana pamoja na kuungana kuwa kitu kimoja kuisupport timu yetu. Sisi sote ni mashahidi. Mechi ya kuqualify hapa dhidi ya Uganda ilikuwa nyepesi kwa sababu uwanja ulijaa. Uganda wenyewe wakatetemeka, wakaogopa, tukawapiga magoli 3 tukaenda AFCON. Kwa hiyo nguvu ya mashabiki ni nguvu kubwa sana. Tunahitaji mashabiki. Sisi kama wanahabari tu kupitia mitandao ya Instagram kwa kipindi hiki kifupi hadi muda ambao nafika hapa tumepost zaidi ya mara 420 kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tunachokifanya, lakini niwaambie kwamba hiki tunachokifanya leo kitatupa historia kubwa. Timu ya taifa ni yetu. Awamu hii mabadiliko yamefanyika benchi la ufundi, lakini pia tumetoka kuonja ladha ya kufuzu kwenye michuano mikubwa ya Afrika. Tulifuzu CHAN nadhani miaka 10 iliyopita mwaka 2009. Hatukupata ile ladha kubwa kwa sababu CHAN ndio ilikuwa inaanza, ilikuwa ni mara yake ya kwanza. Lakini awamu hii tumeenda AFCON, tumeuona ule utamu, namna ambavyo inavutia kukaa kwenye television kuitazama timu yako ya taifa ikicheza, lakini namna ambavyo unashawishika kufanya namna yoyote ili nawe usafiri kuwepo pale kwenda kuandika historia. Usione wale walikuwa wakipishana kwenda, walikuwa wanakwenda kwa ajili ni swala la kihistoria. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania wote, nichukue nafasi hii tena kwamba hii ni timu yetu, hii ni timu ya taifa ya Tanzania. Tuiunge mkono bila kujali kile ambacho tunakipata. Tuache benchi la ufundi lifanye kazi yake. Sisi kazi yetu ni kwenda uwanjani na kushangilia, tuwape hamasa wafanye vizuri. Timu inapofanya vizuri, hii ni timu yetu wote, ni sifa kwa Tanzania.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.